Ghuslu almar'ati almuta'attira idha kharajat ila almasjidi au ghairihi. Josho la nne la lazima, ghuslu almar'ati almuta'attira idha kharajat ila almasjidi au ghairihi, ni kuoga mwanamke mwenye kujitia marashi akitoka kwenda msikitini au mahali pengine. Mwanamke akitoka kwenda msikitini au mahali pengine, akisikika kwamba ana marashi, arudishwe akaoshe, akaoge, sio akaoshe, akaoge mwili mzima. Lazima hili pia ni ghuslul alwajib, liwurudi nahi an dhalik, kwa kuja makatazo ya hilo. Fa fi sahihi Muslimin wa ghairihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin asabat bakhuran falam tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, mwanamke yoyote aliyejifukiza, mwanamke yoyote aliyejifukiza, fala tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, mwanamke yoyote aliyejifukiza udi asihudhurie pamoja na sisi salatu al-isha. Sasa lafzi la hadithi limekuja salatu al-isha, lakini ni sala yoyote. Sala yoyote mwanamke akijitia marashi asije msikitini, asali nyumbani huko. Kwa sababu gani? Amejitia marashi. Warawa Muslimun wa Ahmad wa An-Nasa'i an Zainab imra'ati Abdullah ibn Mas'ud qalat, amepokea Imamu Muslim na Ahmad wa An-Nasa'i kutokana na Zainab mke wa Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil, qalat qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha shahidat ihdakunna al-masjida fala tamassa tiba. Idha shahidat ihdakunna al-masjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini asiguse marashi, asijiweke marashi. Idha shahidat ihdakunna almasjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini basi asiguse marashi. Mtume sallam akiwaambia wanawake sahabiyati, akiwaambia wanawake sahabiyati, sikwambii wanawake wetu wa kisasa. Umeelewa? Ni haramu mwanamke kutoka na huku ananukia marashi, ni haramu. Hata kama haendi msikitini, aenda dukani, aenda sokoni, asijitie marashi. Kama zitakuvuja hadithi zinavyoelezea kwamba akitoka mwanamke na marashi hayo huwa anahesabika ni mzinifu, arudi nyumbani akaoge. Ni haramu marashi yamtilie mumewe chumbani, sio ende sokoni. Sokoni kuna nani kule? Kwani mumewe auza vitunguu kule? Kwa hiyo mumewe nyumbani ndio amtilie marashi, si atilie wale wanaouza viazi na vitunguu sokoni. Idha shahidat ihda kunna almasjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini asiguse marashi, asijiweke marashi kabisa. Bal sarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha in ta'attarat wa kharajat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya. Bali Mtume ameweka wazi kabisa kwamba mwanamke akijitia marashi, wa kharajat, na akatoka nyumbani kwake, famarrat ala qaumin, akawapitia watu, liyajidu min rihiha, ili wapate ile harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinzi. Wazi Mtume anabainisha. Kwa hiyo ni haramu mwanamke kutoka nyumbani na huku ameipaka marashi au udi. Na haya mambo yapo, mambo haya yapo, baadhi ya wanawake wanafanya, wanatafuta ule udi mzuri sana ule, anajifikiza alafu anakwenda sokoni. Ah, mbona ni sokoni? Bal sarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha in ta'attarat wa kharajat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya.
Wa anna salataha marduda ghairu maqbula hatta taghtasil, na kwamba sala yake hiyo inakataliwa, haikubaliwi mpaka aoge. Hiyo sala aliyoisali hivyo hivyo na marashi haikubaliwi, inakataliwa mpaka aoge. Faqala alayhi salatu wassalam, la tuqbalu limra'atin salatun tatayyabat bitibin lighairi zawjiha hatta taghtasila minhu ghuslaha min aljanaba. Alhadith sahiha, alhadith sahih fi sahiha للشيخ الألباني رحمه الله. Hadithi zote hizi ni sahihi. Haikubaliwi swala yoyote ya mwanamke aliyejitia marashi lighairi zawjiha, kwa ajili ya asiyekuwa mume wake, hata taghtasila minhu, mpaka aoshe na kuoga marashi hayo, ghuslaha min aljanaba, kuoga janaba, sio aoshe ile nguo tu aliyoitia marashi na lile buibui lake, aoge yeye janaba kama anavyooga janaba. Walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin tatayyabat thumma kharajat ila al-masjid lam tuqbal laha salatun hatta taghtasil. Mwanamke yoyote aliyejitia marashi kisha akatoka kuelekea msikitini, haikubaliwi sala yake yoyote mpaka aoge. Lam tuqbal laha salatun, haikubaliwi kwake sala yoyote hatta taghtasil, mpaka aoge. Alhadith fi sahih aljami' ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Hadithi nyingine, waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin tatayyabat thumma kharajat ila almasjid faltaghtasil min at-tibi kama taghtasilu min aljanaba. Mwanamke yeyote aliyejitia marashi kisha akatoka kuelekea msikitini, na aoge na marashi hayo ayaoshe kama anavyooga janaba. Hadithi nyingi hizi, hadithi ni nyingi, si moja wala si mbili wala si tatu, zote zinamwamrisha mwanamke akitoka na hali amejitia marashi arudi nyumbani akaoge. وأخذ الإمام ابن خزيمة في صحيحه المجلد الثالث صفحة 91 باب إيجاب الغسل على المتطيبة للخروج إلى المسجد. باب إيجاب الغسل على المتطيبة للخروج إلى المسجد. Huu ni mlango wa ulazima wa kuoga kwa mwanamke mwenye kujitia marashi kwa ajili ya kwenda msikitini. Wa nafi qabuli salatiha, na kukanusha kukubaliwa sala yake, in sallat qabla an taghtasil, akiswali kabla ya kuoga sala yake haikubaliwi. Hiyo ya msikitini, sio nyumbani. Nyumbani ajitie vichupa 10, ajitie vichupa 10 kule kwa mume wake, yuko nyumbani aswali na marashi hayo ya vichupa 10, lakini msikitini asiguse marashi akija msikitini, wala akitoka kwenda sokoni wala dukani wala mahali popote. Lakini nyumbani kwake Tambihun, inma yajibu alaiha hadha alghuslu in kanat turidu arrujua ila almasjid au ghairihi. Asema Sheikh, hakika ni lazima kwake kuoga ikiwa anataka kurejea msikitini au mahali pengine. Hapo akirejeshwa na mtu labda ni ndugu yake mwanamume, mbona una marashi dadangu, arudi nenda kaoge. Unaona, inatakiwa hivyo. Kwa hiyo ikiwa atataka tena kurudi ndio akaoge, ikiwa atataka tena kurudi msikitini ndio ni wajibu aoge. Ndio innama yajibu alaiha hadha alghuslu in kanat turidu arrujua ila almasjid au ghairihi, ikiwa atataka kurejea tena msikitini au mahali pengine ndio aoge atoke, itakuwa hanukii tena marashi hayo. Fa in hiya atharatil baqaa fi baitiha, ikiwa atakhitari kubakia nyumbani kwake, fala yalzamuha ghuslun, haitamlazimu kuoga. Sasa ikiwa atakhitari kuwa hatarudi tena kule sokoni au msikitini, atabakia msikitini nyumbani, aache na marashi yake hayo, si lazima kuoga tena. Lakini akitaka kurudi tena msikitini Ni lazima aoge ende msikitini bila harufu yoyote ya marashi. Mara kwa mara natoa mfano nikifika kwenye maswala haya ya ndugu yangu mmoja. Ndugu yangu mmoja alinieleza kwamba alikuwa akifanya kazi katika benki fulani kabla hajapata iltizam, sasa hivi ni salafi hafidhahullah. Alikuwa akifanya kazi katika benki fulani. Pale ofisini ilikuwa hakuna mwingine, ni yeye peke yake. Bahati mbaya akaletewa sekretari mwanamke. Siku ya kwanza tu yule msichana alipokuja, si msichana ni mwanamke ana mume wake. Alipokuja pale akawa amejitia marashi yule mwanamke. Yule bwana inamkera, anafanya kazi lakini ile harufu inamkera. Tunajulikana udhaifu wetu sisi wanaume, hamjafahamu. Akamwambia, sio vizuri wewe kuja na marashi hapa, kwa njia nzuri tu, sio vizuri kuja na marashi hapa, sio vizuri, sababu wewe bila shaka una mume wako, usipake, usitie marashi ukija kazini. Kamwambia kwa vizuri eh? Hakumjibu yule mwanamke hakumjibu. Siku ya pili anasema yule ndugu yangu, siku ya pili sijui zile piko alipakwa saa ngapi, asema alipaka mahina na mapiko mikono yote na miguu yote, na hicho kichupa alikimaliza siku hiyo cha marashi. Inadi, yani inadi anamfanyia inadi. Yule bwana anasema nikashika kichwa namna hii kwamba afadhali nisingemwambia, angebaki na ile harufu moja tu kidogo, amepaka kichupa kizima sasa akapitia kwenye mabaibui na kwenye nini kila kitu. Ndio yanavyokuwa maofisini hayo, ndio hivyo yanavyokuwa maofisini. Yule bwana aliacha kazi pale benki, aliacha kazi alhamdulillah. Lakini hii ndiyo hali ya baadhi ya wasichana na baadhi ya wanawake maofisini, ndio hii hali yao. Sasa amfanyia inadi yule bwana, badala ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanyia inadi mpaka.